Kwa majina naitwa Janet Komba, ni mwanachuo mwaka wa tatu katika Chuo cha Kilimo Uyole, MATI Uyole. Tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha mashindano ya vyuo katika mkoa wetu wa Mbeya, nasi ni miongoni mwa chuo shiriki katika mashindano haya. Kitu cha kwanza tunachohitaji kuambia wale ambao wanategemea kushindana na sisi wajipange. MATI Uyole tuko iko, mwanamke anakupiga, mwanaume anakutwanga. Kwa hiyo ni wewe kujiandaa. Kitu cha pili tunachotaka kuambia pia, wakija tunawapiga, tunawalisha pia. Tuna maziwa, tuna vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo wajipange, watoke wana njaa, watoke wamekula, tunawatwanga, tunawalisha. Kitu kingine wanachotakiwa kukifahamu kupitia MATI Uyole, sisi ni wapambanaji. Kwa hiyo wajiandae kukutana na chuma, haijalishi atakayekutana naye awe mfupi awe mrefu. Kitu kingine, tukiwapiga wajiandae kujiunga na MATI Uyole. Dream Inter-College 2022 tunabutua.
Kwa majina naitwa Wilfred Mwangaka, ni mwanafunzi wa MATI Uyole. Mimi ni msemaji wa timu. Mwaka huu tumejipanga vizuri katika mashindano haya ya kimichezo. Tuko vizuri sana. Tumeona kuna wengine wana kauli mbiu tofauti tofauti, lakini sisi MATI Uyole tumejipanga vizuri sana. Tuna pila letu moja inaitwa Pila Kilimo, Pila Jembe. Litapigwa Pila Kilimo, litapigwa Pila Jembe, watu wote watashangaa, watachanganyikiwa. Kwa hiyo mashabiki wapenda mpira wote mje muone mpira litapopigwa hapo uwanjani katika ratiba zote zilizopangwa, mje mshuhudie, mje muone shughuli itakayofanyika hapo, muone. Na pia sio tu mpira, tutawa offer vitu vingine kama yogurt, ni kitu ambacho tunakiproduce pale chuoni. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki watapata yogurt kutoka chuoni kwetu sisi, na sio tu kama nilivyosema, sio mpira tu, na mpaka bidhaa tunatoa. Kwa hiyo mje mpate kila kitu, tunaofa kila kitu kutoka kwetu. Na kwa dada zetu pia wako vizuri sana katika mpira wao wa pete, wako vizuri sana, vizuri mno. Kwa hiyo mashabiki mje muone. Sawa, kuna tambo nyingi za vyuo tofauti tofauti, wana tambo kibao, lakini sisi ndio kwa wetu wa kwanza, na kwa mara ya kwanza na tutaonesha kitu tofauti kabisa. Mbeya itazizima hiyo siku, Mbeya watashangaa. Kilimo? Kwa nini kilimo? Yes, we are kilimo. Tuna Pila Jembe, Pila Kilimo, waje washuhudie. Dream FM Intercollege 2022 tunabutua.
Kwa majina naitwa Nuni Mwampeta, ni nahodha wa timu ya mpira mguu chuo cha MATI Uyole. Kiukweli nataka niwaelekeze tu kwamba chuo chetu kimejipanga kweli kwa haya mashindano kwenda kuchukua kombe, sio kufika nusu wala kufika fainali, kwenda kuchukua kombe la Dream Intercollege. I say, nawaambia tambo zenu tumezisikia sana huko mnakotamba, ila sisi hatuna mambo mengi, ni Pila Kilimo, Pila Jembe. Tuna utatu mtakatifu unaitwa NPK. Msije mkafikiri ndio ile mbolea ya mazao, ni NPK, nikimaanisha Nuni, Fili na Kanyerere. Nawaaminia Dream Intercollege 2022 tunabutua.
Naitwa Philemon Sylvester Mgaya, ni waziri wa michezo katika chuo cha MATI Uyole. Kikubwa anachopenda kumshukuru Mungu kwamba tumepewa chance ya kushiriki na sisi katika mashindano haya. Kikubwa tushasikia mbwembwe nyingi, hatubabaiki na hatutishiki na mbwembwe za watu, ila dakika 90 za mchezo zitaamua. Haijalishi teku wewe ulikuwa bingwa mtetezi, raundi hii baba umeisha. Utajua kazi ya buti shambani ni nini. Raundi hii buti itakuwa ni kiatu cha mpira uwanjani. 90 zitaamua. Dream Intercollege 2022 tunabutua.
Kwa majina naitwa Zuhura Chande, ni mwanafunzi wa MATI Uyole Kilimo, ni mwaka wangu wa pili. Since nimeanza MATI Kilimo, MATI Uyole Kilimo, yani kwenye michezo pia tuko bora. Achana tu na madarasani na kilimo, pia kwenye michezo tuko imara sana. Yani nawaambia wale ambao tunaenda kucompete na wao kwamba wajiandae, yani be prepared. Sisi hatuendi kufanya mazoezi huko tunapokuja, tunakuja kushindana. Sisi ni washindanaji, sisi ni wapambanaji. Dream FM Intercollege tunabutua.